Baada ya mawasiliano kati ya kinara wa Azimio Raila Odinga na wandani wake wa eneo la Nyanza, bila shaka ilikuwa wakati wa Rais William Ruto kuzuru ngome ya Odinga.
I don't want to speak.
Uamuzi wa Odinga kuelekea Afrika Kusini unaaminika kuafikiwa usiku wa Alhamisi na kutoa fursa kwa ziara ya rais ya Nyanza kung'oa nanga. Ziara ya rais ikiaminika kuleta suluhu ya baadhi ya matatizo ya wakazi.
This is going to translate into government giving more funds to research institutions, just not here in Bondo, but all over the country.
Our people are happy that you are visiting. Our people are happy that your administration is quickly settling down and embarking on work for which we were elected.
Us as a people will stand with you, will support you, so that we can get exponential growth in terms of development.
Na licha ya kuwa eneo la Nyanza lilimuunga mkono Odinga katika uchaguzi wa Agosti, kaunti ya Siaya itanufaika katika sekta ya maji ambapo shilingi bilioni 1.2 zimetengwa kwa mradi wa Ugunja Sega Ukwala na shilingi milioni 280 zikitengwa kwa mradi wa maji wa Siaya na Bondo.
Tutaweka program ya extension ya maji ili maji zaidi ipatikane katika Homa Bay Town.
Faida hizo pia zilifikia sekta ya kilimo, barabara na miundombinu, huku fedha nyingine zikitengwa kwa mradi wa barabara ya Nanga, Jera, Bar Ober, Uring ambayo kwa sasa inaendelea.
Hapa Homa Bay Town tuko na barabara ndogo hapa ambazo zinataka zitengenezwe, na mimi nimekubali ya kwamba tutawaongezea pesa tukamilishe zile barabara za Homa Bay Town.
Katika mkutano uliofanywa mjini Kisumu, mkataba uliwekwa na kuwaleta pamoja magavana wa Kisumu na Migori ambao utawezesha ujenzi wa kivukio ili kuimarisha usafiri na ushirikiano wa maeneo ya Afrika Mashariki.
Na mimi nawauliza viongozi wote tuungane ili tuweze kutekeleza majukumu yetu ya uongozi na kubadilisha taifa letu kupitia kwa mipango na miradi ya maendeleo, ndio tuweze kuwa na taifa ambayo Wakenya watajivunia na Wakenya wote waweze kupata maisha yao kubadilika kwa sababu ya uongozi wetu.
Na hawa viongozi wetu wameambiwa na rais pale tulikuwa mkutano, wapate nafasi watembee kwake, watembee kwangu, watembee kwa mawaziri, wasukume mambo ya maendeleo ya Siaya.
Kwa wakazi wa kaunti ya Homa Bay ambapo rais alianza ziara yake, nyumba za bei nafuu ndio zawadi yao.
Wakati tunajenga hii manyumba yote, wale mafundi, wale wafanyabiashara wote watakaokuwa suppliers watakuwa ni watu wa hapa Homa Bay. Hakuna mtu atatolewa Nairobi, hakuna mtu atatolewa Kisumu. Watu wa Homa Bay ndio watakuwa wanafanya hiyo kazi. Vijana wa Homa Bay ndio wataajiriwa ili waweze kushughulika na mambo ya maendeleo ya kaunti yenu ya Homa Bay.
Na huku rais akisisitiza kuwatumikia Wakenya wote, upo msukumo wa kuwaleta pamoja Raila Odinga na Rais William Ruto.
Our people want peace, and our people want to live together as one nation, undivided.
I also hope we can consolidate our democracy and strengthen our governance structure on constitutionalism and the rule of law so that our country can prosper.
Pia tukija mambo ya maendeleo, tumekuja kutafuta urafiki na uhusiano. Wewe senator umesema mzuri, mlitupimia kura mkatupatia kidogo. Kwa hizo kidogo tunasema asanti. Lakini siku ingine tunajua hapo mbele mkitukizoeana tufanye maendeleo pale mbele mtatupatia mzuri.
Rais Ruto hata hivyo alishikilia kuwa hatokubali handshake na kusisitiza kuwa Raila ni kiongozi wa upinzani.
Hatuwezi kuendelea kuongea mambo ya viongozi. Nyinyi kama wananchi mumefanya sehemu yenu, mumetuchagua. Sasa ile imebaki ni sehemu ya wananchi, sisi kuwafanyia kazi.
As you plan your government, I like what you have said in the recent past, that for us in ODM, we are going to be opposition so that we can check Your government as you work. I think that's a task we are ready to do, and we are going to do it faithfully as we also work together as a people of Kenya.
Kwa Odinga, hii ilikuwa fursa kuwasilisha wandani wapya, majina kama Miguna Miguna, magavana wa zamani Okoth Obado na Jack Ranguma wakiwekwa pembeni, viongozi waliochaguliwa Gladys Wanga na James Orengo wakionekana kutajwa sana. Robbie Omondi, K24, Wikendi.